Baba, ni neema yako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza. Yesu ni Ebeneza. Ebeneza, hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza. Ebeneza, hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo Ni kumshukuru na kumrudishia shukurani. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tuombe kwa ajili ya mafundisho. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, naomba kwa ajili ya utakaso. Naomba Yesu kanitakase, unipiganie Baba yangu. Tazama nimesimama katika madhabahu yako. Tazama hata kuna vipindi vimepita mahali hapa. Kipindi cha Sunday School na Teenager na vijana. Baba, kuna vipindi vinaendelea Mungu wangu, na kuna watumishi bado wataendelea mahali hapa. Baba, ninasema ni asante Mungu wangu. Ukatuongoze sote Mungu wangu. Hata wote wameingia mahali hapa wakaweze kufunguliwa Baba yangu, hata kupitia mafundisho Baba, hata kupitia neno Mungu wangu. Baba, neno katujaze Roho Mtakatifu. Jaza kila mmoja Baba yangu, kila mmoja Baba yangu apokee baraka na ushindi. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba. Baba, nisinene yangu yaliyo yangu Baba, nguvu zako na roho yako kanifungue na kaninenee Mungu wangu na nifundishe vyema. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Yesu ni Bwana. Lazima tumpazie sauti. Tusipopaza sauti hata hizi mafeni zitapaza sauti kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa uzima na afya. Tumpasie sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kwa kupasa sauti kuna milango inafunguka mbele yako. Usijidharau ukasema unapiga kelele tu. Kuna baraka zako zinafunguka. Na Yesu anafurahia katika kiti chake cha enzi na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tukafundishane kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza tunapenda kusema Mungu alituumba tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na akatuumba kwa mfano wake, tukamwabudu na tukamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tunapopata watoto wetu pia tuwaweke katika njia za Mungu, wajue Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiachilie watoto wetu tu aranderande ovyo ovyo. Mlete mtoto wako kwa Mungu, amjue Mungu. Mtoto wako usimwachie dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtoto wako ananaswa na mambo ya dunia, muombee na umtolee hata dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atasikia maombi yako, na Mungu atafungua mtoto wako mahali alipo. Sisi kama wazazi tunakuwa na uchungu sana. Tunazaa watoto, inafika mahali wanatuchanganya hata akili. Watoto wanakuwa werevu hata kutushinda sisi wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini tunafaa tuwaweke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo ulio mahali hapa, hata binti ulio mahali hapa, kijana ulio mahali hapa, wewe baba, wewe mama, usifurahie kuwa na marafiki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukafikiria unapokuwa na marafiki wengi kuna mali utapotea bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu ataleta ushauri wake, kila mtu atakupa ushauri wake. Wapendwa, ukiwa na marafiki wengi usifurahie. Bwana Yesu asifiwe. Hao marafiki wanakupenda, kuna kitu wanatafuta ndani yako. Wanapopata kile wanatafuta, wote watatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. We mama, uko katika ndoa yako, heshimu ndoa yako, mtii mume wako, kile mume wako anakuambia umsikize. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau mume wako, maana hata uliwacha kwenyu ulikuwa na kitanda na kila kitu, ulikuwa unakula na ulikuwa unavaa, lakini ukawacha wazazi wako ukasema unaenda kwa bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mkaenda mkaunganishwa mwili mmoja, na yule mume wako ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa ndoa ukapeleka ujuaji kwa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza unapopokea ndoa, unapopata ndoa, umepata stara, umeheshimika, unaitwa mke wa fulani na yule mume naye anaitwa mume wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni jambo nzuri sana, hata kama uko kwa ndoa, mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu chema Mungu amekupatia. Na tunaambiwa vile vile hata ndoa ni ibada. Je, hiyo ndoa tunaishi vipi kwa hiyo ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Unasema mume wangu ndiye alinitongoza, ndiye alinileta kwa boma, najali mume wangu peke yangu. Kumbuka wale wazazi, ule mume wako pia ako na wazazi. Na usiende kuwatenganisha mtu na wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Usifike kule ukaanza kudharau wazazi wa mume wako, ukaanza kudharau watu umewapata mahali pale. Unafaa wapatie heshima, kila mtu mpe heshima yake.
Kila mtu mupe heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Baba pia mpe heshima yake, mama pia mpe heshima yake, mawifi na mashemeji wape heshima zao wote. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme niliacha mamangu nyumbani, huyu si mamangu. La hasha, huyo pia ni mamako. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wamama ambao tunaletewa wakazawana pia tupokee wakazawana kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapoletewa mkaza mwana, usiletewe tayari uanze kumdharau, anza kumsoma yule mkaza mwana, tabia yake iko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe binti ambao unapelekwa kwa boma ya watu, uzuri wako imeonekana, umbo lako imeonekana, rangi yako na shape yako imeonekana. Kuna kitu kinataka kuangaliwa, tabia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeolewa kwa boma ya watu, umepelekwa pale kama mkaza mwana, haujizuii. Jambo kidogo likiangalia umecheka mpaka meno ya Christmas imeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu smile kwanza, wacha kuonyesha meno kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Umefika pale umeambiwa yule shemeji yake anaitwa Peter, naye unamuita Peter. Bwana Yesu asifiwe. Umepata kuna wifi pale anaitwa Margaret, naye unamuita Margaret. Bwana Yesu asifiwe. Tayari unaanza kuonekana huyu msichana ana adabu. Kwa nini shemeji yako usimuite shemeji, wifi muite wifi fulani, shemeji shemeji Peter. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama pia ataingia jikoni aanze mwanzo mpaka mwisho, mkaza mwana umelala. Na hata umeamuka huwezi kuambia mama wacha nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ikizidi pia kama una mtoto unampatia pia mtoto abebe mgongoni. Nimeona vitu kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Mama pia wako unamwachia afanye kazi zote. Yule mama pia wako atakwambia mkaza mwana nisaidie, atanyamaza na atafanya, lakini atajua msichana hajafundishika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utaacha mamako jikoni anapika, mamako anafanya kazi zote, umekaa, unafikiri ukienda kuolewa kwa mama yako utamjali? Hebu anza kuheshimu mzazi wako. Vile vile tumehubiriwa na mhubiri wa vijana. Heshimu wazazi wako. Unapoheshimu wazazi wako ndio utaenda kuheshimu mzazi wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unapokuwa kwa ndoa, mume wako ni mshauri wako, mke wako ni mshauri wako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mpango yako ukitaka kufanya maendeleo yako unafanya peke yako, umwelezee hata mke wako. Alafu hapo unasema unataka maendeleo ndani ya nyumba. Kutakuwa na maendeleo kweli? Kwa nini ukaambiwa mke wako ni msaidizi wako? Bwana Yesu asifiwe. Mnafaa msaidiane mambo yote, ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Mama uliye mahali hapa, msaidie mwenzako pia kwa ushauri. Anapoleta ushauri pia changia, na unapochangia changia kwa uzuri, kwa kumtia nguvu, si kumvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mombasa tunaishi town. Kuna Nairobi, kuna wapi wapi, ni town tunaishi. Tuko na nyumbani. Hebu anza kufikiria unapoketi na mwenzako kule nyumbani ni vipi? Maendeleo tunafaa tufanye pia kule nyumbani. Kule nyumbani tunafaa pia tuwe na nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi pale nyumbani pia tunafaa tuwakumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Mama mzuri ni yule kupatia mwenzako ushauri. Tusaidiane. Baba, ukipata pesa hauna maelewano na mke wako. Kuna mababa wako hivyo, si wote. Anapopata pesa ana rafiki na mke wake. Pesa zikiisha ndiye anarudi kuwa rafiki na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema kweli, unapopata pesa umekosana na mke wako kabisa, mko marafiki, kuna maendeleo utafanya? Pesa zitaliwa nje na zitaisha. Na ukiangalia nyumbani hamujajenga hata nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna leo na kesho. Leo tuko town, kesho tuko nyumbani. Je, nyumbani umeweka maendeleo?
Gani nyumbani? Umenunua mbuzi umeweka kule nyumbani. Kesho hata jambo likikuta unasema na mbuzi yangu. Ama ulikaa town mpaka ukasaulika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ulikatiwa ya kujenga, pia ulisahau kama unafaa ujenge. Watu wanashindwa hapa tulime ama tufanye nini? Kama kuna maroho, kuna mengine ni maroho umefanya kusukumwa nje. Ili usifikirie nyumbani na usirudi nyumbani kufanya maendeleo. Ili mahali pako paishe hivyo hivyo. Tena unaishi town leo unaoa, kesho ushaachana na bibi, kesho unaoa, kesho ushaachana na bibi. Ni maroho. Bwana Yesu asifiwe. Mama, kesho uko kwa ndoa, umepata ndoa siku ya pili, mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu mshaachana. Tena ukiachana yule mwanaume unapata mwanaume mwingine, tena unaolewa. Wewe unaona ni jambo la kawaida, unaona uko mzuri, uko na shape, unapendwa, sivyo? Wenda ni maroho. Hebu rudi chini ujiulize ni kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Wenda ulikanyagiwa kule nyumbani, usikae kwa ndoa. Ulikanyagiwa kule nyumbani, usifanye maendeleo yote. Yule mtoto wa fulani ninamrusha nje. Hiyo maroho tuikatae kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke pia kule tulikozaliwa. Na we mama, saa zingine mwambie mzee, twende tusalimie nyumbani. Saa zingine pia mama, jipurukute tu mwenyewe tu na watoto wako uende nyumbani. Ukaangalie mama kule na wazazi wa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kule ni nyumbani kwako, mji wako. Hebu kumbuka mji wako kule nyuma kuko vipi? Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika pale, Mungu amekupatia nguvu, nunulia mama yako kanga ya leso, nunulia hata kama ni kitenge, hata kama ni dera. Na ukifika pale saidia na mama wako. Wewe ukamwambia mama, leta nguo nikufulie. Bwana Yesu asifiwe. Sio ujinga. Kufulia mama wako sio ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utaona unaharibu lakini hauharibu, kuna mali unatengeneza. Kizazi chako kesho kitakumbukwa na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako, mtoto wako atakumbukwa. Mtoto wa fulani ana roho nzuri kama mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwaelezea hivi, nilikuwa naona nyanyangu vile alikuwa anakaa na mamangu. Mama aliye mzuri, usijaribu kushikia mama vyao wako kiuno. Hiyo ni laana unapokea. Hiyo ni laana. Hata kama mama vya na mdomo, mpendwa, afadhali ujifunge ndani ya nyumba yako uombe. Usijibishane na mama vya wako, unapokea laana. Kumbuka wewe ni mkaza mwana na kuna kizazi utazaa kwa ile boma. Ile laana itafuata mpaka watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Itafuata mpaka kizazi chako. Usijaribu kushikia mama vyao kiuno. Yule ni mamako. Na ukishikia mama vyako kiuno, kumaanisha mamako pia ulikuwa unamkamatia kiuno. Mabinti, kama ushaikamatia mamako kiuno, mwambie Mungu akusamee. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu na mume wako, usijaribu kumwongelesha ukimfanya hivi. Mumekalishwa kwa meeting, mnaongea, mume wako wataka kumdunga macho. Unaonyesha mpaka mama vya baba vya kama umheshimu mtoto wake. Mama anasema mwanangu ako na shida. Kama ukazamana tuheshimu pia sisi, anatuotisha kidole hivi. Ai, huyu mwanangu anapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Mama, unaangaliwa kwa uso wako, tabasamu yako, kuongea kwako. Mabinti, matabia ya kuongea mnajifanya mmekuwa Waswahili, Utae. Hiyo tabia muache. Maana mtazana mtakwenda nayo kwa boma za watu. Ulizia kurusha mkono, utarusha mpaka kule uendako.
Tupe, tupe.
Waambia mpashe. Mkristo ana cha mpashe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikumbuka mamangu mzazi vile alikuwa anaishi na nyanya, nilipenda sana. Walikuwa wanapendana na mamangu alikuwa ni mama mpole. Na hakuna siku nilimwona ameshikia mama kiuno, nyanyangu kiuno. Na mamangu alikuwa akichukua manguo za nyanyangu anafua. Na mgeni akija wanashikana kama mtu na yani wanashikana kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Nyanya na mama wanafukuza kuku wachinjie mgeni.
Wageni vizuri. Mpaka mamangu nyanyangu alikuwa akisema mkaza mwanangu ambao ni mkaza bibi ya Owino ajai nishikia kiuno na ndio mkaza wangu wa kwanza. Mbona naletewa wakaza wana wa kunikamatia kiuno? Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda sana. Hata kuna siku kuna mashangazi walitoka Malindi wanaleta zawadi, wakawa wanaletea bibi ya mjomba yao. Walipofika mahali pale hawakushughulikiwa, hawakutoa zile zawadi, wakaenda nyumbani kwetu. Walipofika nyanyangu na mamangu wakashikana, wakafukuza kuku, wakapika chai, wakapika kuku, wageni wakakula vizuri. Zile zawadi zote ziliwachiwa mamangu na nyanyangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tulienda pale tukawa tunapelekeza zawadi lakini hatukukaribishwa. Lakini tulipofika hapa tumekaribishwa. Hizi zawadi tunaziacha hapa. Tujue kukaribisha wageni. Mgeni wenda amekuja amekuletea zawadi, amekuja kukuzawadia na mgeni ni baraka. Mgeni amekuja unamwangalia hivi. Hata kile alikuwa amekuja naye atarudi nayo. Baraka zile alikuwa amekuletea atarudi nazo. Hebu tukajue kukaribisha baraka ndani ya nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae laana, tupokee baraka. Mbarikiwe sana kwa hayo machache. Waimbaji karibuni.